Here is Andy Robertson. There's Salah. Liverpool open for business as per usual.
Na mpenzi msikilizaji, karibu sana kwenye dimba na Ekeyokon Radio, madimba uwanjani, na mimi Ekai Sami.
Moja kwa moja kwenye soka, akupe taarifa za ligi kuu ya hapa nchini, Afrika na jumla au ulimwenguni.
Shukran sana mwanahabari wetu kutoka chumba chetu cha habari Kasim Sandui. Moja kwa moja tunaanza na habari kutoka maeneo ya Pokote Magharibi. Mimi wako Kocha Zekai Sami. Kocha wa klabu ya Kapenguria Euros Ken Mang'ata ameelezea changamoto ambazo wanapitia tangu corona kuripotiwa nchini Kenya na kuathiri pakubwa klabu hiyo. Vile vile ameelezea wachezaji wa klabu hiyo wamelazimika kufanya mazoezi binafsi na kuitaja hiyo imeathiri pakubwa sana usimamizi wa klabu hiyo, haswa umoja miongoni mwao na wachezaji wa timu hiyo. Aidha aliongezea kwa kusema hali inaweza kuwa hata ngumu sana kwenye timu hiyo baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuruhusu shughuli kufanyika bila kutoa mwelekeo mwafaka kuhusu michezo nchini Kenya. Alitaja mchezo ni mojawapo inayochangia pakubwa kuimarisha talanta, vile vile maadili miongoni mwa vijana. Aliongezea kwa kusema kwamba wachezaji wa timu hiyo wameathirika pakubwa sana kiuchumi na kulazimika kujishughulisha na biashara ndogo ndogo ili kujikimu kimaisha. Kwenye mechi ya jana, Manchester City waliweza kukwaruza Newcastle mabao 5-0. Sheffield United waliweza kuwachapa Wolverhampton mabao 1-0. Vile vile kwa upande wao Burnley waliweza kuwapiga West Ham United mabao 1-0. Kwa upande wao Liverpool waliweza kupewa ushindi Brighton mabao 3-1. Kwingineko ni kwamba Patrick Mahomes asaini mkataba wa miaka 10. Nyota wa NFL Patrick Mahomes amesaini kandarasi ya miaka 10 na timu ya mpira ya Marekani ya Kansas City Chiefs ya thamani ya dola milioni 503, hii ikiwa ni kandarasi ya pesa nyingi zaidi katika historia ya michezo huu. Nini maoni yako kuhusu hii? Ndipo natamatisha habari za Ekeyokon Radio uwanjani. Tuungane kesho kwenye dimba. Mimi wako Kocha Zekai Sami.
Here is Andy Robertson. There's Salah. Liverpool open for business as per usual.
Na huo umekuwa Dimba Uwanjani.
Salah.
Pata taarifa za spoti kila siku ya wiki, Monday to Friday ndani ya Ekeyokon FM. Dimba Spoti ni sisi.